Kalbi oyuncak sanmam. Aşktan salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayat
Okay, asante kwa kuendelea kubaki na mimi hadi katika sehemu ya 199 Love and Secret, yani 199 ya mapenzi na siri. Hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer.
gün bana
Nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636.
sevda
Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ.
laf içinde
Ninaendelea kukuambia ya kwamba kuwa makini pindi unapotaka kununua movie.
belki
Hakikisha unatumia nambari ya simu ambayo ipo kwenye movie husika.
aşk
Achana na namba zingine ambazo nakwambia tupigie tukutumie, maana nimepokea simu nyingi za malalamiko.
sallan
Watu wanatuma pesa then movie hawapewi.
hayat
Matokeo yake akishaibiwa sasa ndipo anapokumbuka kwamba kwenye movie kuna namba ya simu, basi unaanza kunitafuta tena.
imkan
Ninasema sio mimi, nambari yangu ya simu ni hiyo hapo ambayo inapita sasa hivi hapo.
tek anlamı geceler boyu ağlamam.
Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 199 ya Love and Secret, yani 199 ya mapenzi na siri. Na hiki wa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado bulbul.
Kalbi sanma aşktan salıncak gibi sallan.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya. Sevda alikuwa anapigiwa simu na Ali, lakini kabla hajaipokea Özlem alikuja, aliambia Sevda, hivi kwa sura gani ambayo bado naendelea kumfuatilia Ali?
Sen hangi gözle
Kwa sura ipi?
Özlem Hanım bakın.
Özlem, naomba unisikilize.
bana bak.
Wewe ndio ambao unisikilize mimi.
Senin baban benim
Baba yako aliweza kumuua mwanangu na unalijua hilo, mtoto wa Ali, lakini bado endelea kumfuatilia Ali.
peşinde oğlun.
Una maana gani?
Gözle hala
Kwa sura ipi labda ambayo mpaka umfuate Ali?
nasıl yakıştırabilirsin yanına kendini?
Hujisikia aibu?
İstersen buna bırak da Ali karar versin. Olur mu?
Süleyman
Akamwambia kama ungetaka basi ungenisikiza. Akamwambia sikiliza, mwanangu Suleiman yuko chini ya ardhi kwa sababu ya babako.
Özlem Hanım bakın.
Akamwambia Özlem, naomba unisikilize na unielewe.
Acınızı anlıyorum.
Mimi nina maumivu pia vile vile.
Ve ben de bunun bedelini ödedim.
Ninalipa madhambi ambayo sikuyatenda mimi.
Ama şunu unutmayın. O gün babam kendini Ali'nin
Ile siku ambayo babangu amejirushia mbele ya Ali, asingekwepo Ali wala Alijan.
ne oğlunuz Alican.
Kwa hiyo pia natakiwa mshukuru babangu kwa sababu amehatarisha maisha yake kwa ajili ya kuokoa maisha ya Ali pamoja na Alijan.
Yani öyle mi?
Ambaye kwa kusema vipi kuhusu Suleiman sasa?
Süleyman? Bildi mi babanın varlığı?
Atamrudisha kwa kujitoa kwake, kumrudisha Suleiman ama?
Ali'yi hiç düşünmeden
Anasema sikujua kwamba ni mbinafsi kiasi hicho.
kaçacak kadar bencil
Hebu mwache Ali mwenyewe aamue. Aamue nini cha kufanya na wala siwe kumpangia.
ki o kadın Ali'ye
Uliondoka na kumwacha Ali, kama kweli ulikuwa unampenda, kwa nini ulifanya hivyo? Na yote unafanya kwa sababu ya wivu tu na kuonea huruma sana.
Sen kim yola
Wewe ni nani mpaka ujaji mapenzi yangu kwa Ali?
buluyorsun?
Ha?
Ali'yi de anlamış değilim ya.
Kwa unamjua sana Ali?
gayretinde bulunsan iyi edersin.
Wewe labda pengine ungejaribu kuelewa.
Bence senin için iyi olur.
Labda pengine utajisikia vizuri zaidi. Basi maneno fulani vya wadada, vijembe vya hapa na pale, hasa wakiwa wanamgombania mtu mmoja. Anamwambia kwamba baba yake kujitoa kwake ilikuwa ni msaada tosha kupona kwa Ali, kwa sababu kama amepona Ali na Adijan pia amepona, kwa sababu Adijan alikuwa anamtegemea Ali aweze kupona. Ni ukweli ambao amezungumza Sevda, ila sema Özlem kwa sababu ana mpango wake wa pili, ni lazima arudi kwa Ali, na kikwazo kwake saizi ni Sevda, basi ni lazima amuondoe kwa njia yoyote ile. Basi msongo wa mawazo ulikuwa unamvuruga sana Sevda, akajikuta anaishiwa kama nguvu hivi, yani anatembea tu kama mtu ambaye tayari ameshafariki hivi, na anajikuta fahamu kama zinakata hivi, kichwa kinamuuma. Bahati nzuri Ali pia alikuwa anatokea muda huo, aliweza kumdaka na hapo hapo fahamu ziliweza kumrudia tena. Ali, nini mrembo, shida nini? Mbona unawaza sana? Basi alimlaza kifuani. Mwanaume unatakiwa uwe na kifua kipana cha kumlaza mtoto mrembo kama Sevda.
Anambembeleza. Kifua kipana pia kinatunza mambo mengi siri, na ndio maana wanaume sio mbea mbea. Ambia Ali, what's wrong?
Uygar çıkmış.
Kamba Uygar ametoka nje.
Hapisten içeriden çıktı.
Alimwambia huyu mpuuzi ametoka nje ya gereza.
Yaptıkları yanına Sevda.
Sevda, huyu mtu hawezi kubaki bila kuadhibiwa.
Söz veriyorum.
Na kuahidi lazima nikamilishe ushahidi na huyu mtu aweze kuadhibiwa. Niamini. Basi anamlamba busu mtoto mrembo, mtoto smart. Tafanya nini? Anajilaza kwenye kifua cha Ali kimahaba zaidi, huku akiwa anachezea unywele ule wenye vibutu. Shauli yenu, si nataka kuchezea nywele bwana.
Aha.
Tunarudi kwa Sinani, amekuja kwa Blaza Vedat. Kaambia Blaza Vedat, mimi naomba kazi.
Ne iş oğlum?
Kazi gani unataka kijana?
Ne iş ve işçi bulma kurumu mu zannet?
Hii sio sehemu ambayo unaweza ukapata kazi muda wote ambao unahitaji.
Çok ihtiyacım var.
Aliambia ninahitaji kazi kweli, na ndio maana nimekuja hapa.
Buraya.
Vedat alisimama.
Biz o işleri bıraktık.
Aambia sisi tumeshaachana hizo biashara.
Sen beni çok yan...
Aliambia umenielewa vibaya. Mimi sizungumzii biashara zile za kubeba madawa ya kulevya.
Bana bu
Nataka kazi ambayo itakuwa ni kazi safi, kazi ambayo nitapata kipato cha halali.
lazım. Lazım abi.
Sizungumzii zile.
Çek başka bir yerim.
Nishawaahidi familia yangu kwamba sitarudia tena.
Bizde temiz iş olur.
Kwa hiyo kazi salama utaipata wapi? Si hatufanyi hizo biashara.
Bizdeki işlere. Anladın mı?
Umeelewa?
Ekrem.
Ekrem, hebu mtoe nje huyo.
Dışarı. Bu kadar uğraşmayayım.
Asiniharibie mudi yangu hapa.
Hadi oğlum hadi.
Abi.
Amesikiliza kaka, naomba nisikilize basi.
İhtiyacım var abi.
Mimi nahitaji kazi kweli, nina shida.
Lütfen. İhtiyacım var.
Familia yangu inanitegemea saizi. Basi Vedat ana huruma pia.
Şoförlüğün var mı?
Una leseni ya udereva?
Ama şoförlük
Ambia kaka, gari, kuendesha gari itakuwa na faida kweli? Kaka, mimi nahitaji pesa.
de lazım. İndireceğim. Lan oğlum.
Sikiliza wewe, sio udereva unaozungumzia mimi.
Değil. Konuşuruz.
Kesho uje hapa, tutazungumza.
Vallahi abi. Tamam.
Nashukuru sana. Asante, usizidishe mambo, ondoka basi. Aliahidi atampa kazi. Mr. Kutbe anapokea simu kutoka kwa Ekrem.
Efendim Sevda Sinan geldi az önce.
Anamwambia Sinani kakake na Sevda aliweza kuja kuomba kazi hapa.
Kullanacak galiba onu.
Inaonekana wako katika matatizo, kwa hiyo anataka kazi.
Tamam ben hallederim.
Ambia sawa. Nashukuru kwa taarifa, aliyobakia nitayamaliza mimi mwenyewe. Wakati Sinani anarudi nyumbani, simu yake iliweza kuita, alikuwa ni Mr. Kutbe. Alimwambia Sinani, unaweza kuja haraka sana.
Gel görüşmemiz.
Vipi, kuna jambo limetokea? Kuna kitu kimempata Zeynep? Aliambia hapana. Just come. Na jambo la dharura, nahitaji kuzungumza na wewe kwa haraka sana.
Oyalan.
Basi mara alipokata ile simu, kuna gari fulani vinyeusi iliweza kupaki pembeni yake, na walishuka watu wamevaa suti. Sinani anashangaa, inakuwaje?
Gidiyoruz.
Tunaondoka saizi.
Kurt Bey yolladı değil mi?
Mr. Kutbe amewatuma? Anamwambia tukuelewi, ingia. Sasa huyu mtu kama alikuwa anawatuma watu, alikuwa anajiana kunipigia simu.
Madem adam ne garip adam.
Alafu huyu mzee sijui yukoje bwana. Yeye alijua kwamba ni Mr. Kutbe ndiye ambaye amewatuma wa vijana. Hatujui ametumwa na nani, lakini tutashuhudia mbele ni nani ambaye amewatuma.
Kaç kere söyleyeceğim?
Hivi ni mara ngapi narudia?
Beni ikna edecek her şey ondan sonra.
İlhancığım.
Ilhani, sikiliza mpenzi.
Ezildi.
Huyu mtu ameachana mambo mengi sana.
Musun?
Namuonea huruma pia. Kwani unamvunja moyo kila wakati?
Taş kalpli bir...
Baba,
Baba.
ben bugüne kadar sevdiğini ek ettim.
Baba, hadi leo hii mimi sijai kuwa kinyume na wewe kwa chochote kile, si ndio? Nafanya kila kitu ambacho unaniambia. Naomba unielewe basi. Mimi nampenda Pilot na tunapendana pia.
Seviyoruz ben değil mi?
Tunataka tuoane. Siwezi kuolewa na mtu mwingine.
Tamam.
Vizuri.
Kızımın gözü
Kama pengine inakufanya uwe na furaha kwa kumwona binti yako akiwa na huzuni, basi sawa, mimi nitakubaliana na wewe.
edecekse ben duyarım baba.
Nitakubaliana na maamuzi ambayo utakayoniambia. Mzee kavu kweli kweli, hataki kumsikiliza huyu, amemwacha. Wewe kama unalia lia. Basi ndo hivyo bana. Duygu amelia mpaka macho yamekuwa mekundu. Tunarudi haya mazingira tunayafahamu, ni nyumbani kwa Uygar hapa, si ndio eh?
Tumeshakuwa wenyeji wa Istanbul saizi, tunajua kila mitaa. Wa kwanza na shusho alikuwa ni Miss Helia, mke wa marehemu Koksal. Anashangaa inakuwaje ameletwa kwa Uygar Sarkaya.
Neden buraya geldin?
Nini kimetokea? Kwa nini unilete hapa?
Yani içeride sizi bekleyen
Kuna mtu ambaye ametutuma tukulete hapa, yupo ndani na kusubiria. Kwa hiyo ingia, nenda kazungumze naye, itakuwa vizuri. Basi bana, anaingia ndani kushuhudia ni nani ambaye amemuita. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Uygar Sarkaya, mkwe. Mbaya zaidi yuko na mwanae Sinan. Kumbe wale watu bwana walikuwa wametumwa na Uygar na wala si Mr. Kutbey. Basi anamsogelea, anajua huyu ndiye muuaji wa mume wake. Alimwambia wewe, alidondosha mkoba chini, yani aamini kile ambacho anakiona. Unafanya nini hapa? Maana ulipaswa uwe gerezani wewe, inakuwaje uko hapa? Uygar anajua kuigiza bwana. Cheki sura aloweka. Kwa nini umeachiliwa huru wewe?
Çıkardılar seni dışarı!
Umetokaje niambie? Miss Helia, mimi sina hatia. Nisikilize, sina hatia. Sio mimi. Nilipelekwa jela kwa sababu. Kwa nini ulienda jela sasa? Wewe ni muuaji, umemuua mume wangu. Sikiliza basi. Muuaji. Mama tulia. Wait, mom, please. Nisikilize. Uygar hana hatia yoyote ile.
Ama bana her şeyi anlat.
Ameshalishwa matango poli brother.
Sen babanın katilini nasıl abi dersin?
Anamwambia unawezaje kumwita kaka mtu ambaye amemuua ndugu yako, amemuua babako? Alimwambia sio yeye. Muuaji ameshajisalimisha polisi na wala sio Uygar, ni mwingine ameshajipeleka polisi. Anambia ndio hivyo. Ah, Uygar fundi babake. Ya kweli. Basi leo Yuda Fari kuna karatasi fulani alikuwa anasoma soma hivi, Ezgi alikuwa anapita. Alipomwona aliificha ile karatasi. Sijui imeandikwa nini. Leo amejikaza kweli kweli.
Benim delikanlılık kitabım
Anamwambia kitabu changu cha ujasiri
bak yazıyor.
chanipa ujasiri juu ya penzi lako. Alafu akajiweka sawa kwanza. Anamshangaa Yuda Fadi, uko sawa kweli wewe?
Bizim yüreğimizi o ateş
Anaambia moto ambao unawaka ndani ya moyo wangu juu ya penzi lako, ninakupenda sana.
seviyorum. Her şeyden çok seviyorum.
Yaani ninakupenda sana. Ninakupenda.
Tamam.
Mwambia vizuri.
Neyse.
Ezgi mimi anamshangaa. Leo mbona kabadilika hivi?
Var.
Basi mimi naenda.
Bekle ve beklerim Ezgi.
Ukiniambia nisubirie, nitakusubiria maisha yangu yote kwa sababu mimi ninakupenda. Mzee Ilhani anaona.
Bu da
Anambia Yuda Fadi nini? Nini kinaendelea?
İlhan amca.
Anambia mjomba Ilhani, najaribu kumshawishi Ezgi aweze kukubali, aweze kunipenda kama vile Pilot anavyopendana na Ezgi.
Ben de Ezgi'ye olan o kadar seviyorum. Ama anlatamıyorum. Bir anlatabilsem.
Unajua nini?
Ezgi de bana Duygu abla.
Ezgi nataka anipende pia kama vile dada yuko anavyompenda Pilot.
Tövbe. İlhan amca. Efendim.
Mjomba, nakusikiliza.
Pilot abi Duygu abla
Unajua kaka Pilot anampenda sana Duygu.
anlarım.
Usimfanyie hivyo tafadhali.
Benim Ezgi'yi temiz seviyor.
Wanapendana. Unajua watu wakipendana hutaki kuwahuzunisha.
Sevenler birbirini kaybedince çok üzülür
Usiwahuzunishe bwana, wanapendana sana wale.
onlar.
Tafadhali usiwafanyie hivyo. Wana upendo wa dhati. Ah, sawa. Mimi naendelea, ngoja nikaendelee kufanya kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya.
Buna çalışacak.
Maneno alimuingia ingia mzee. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 199 ya Love and Secret, yani 199 ya mapenzi na siri, na hiki wa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Haya majina sio kwamba ninajipa mimi, bali wapendwa ndo wananiita hivyo. Twende katika sehemu ya 200, yani 200 ya mapenzi na siri.
Değil mi bu yolun sonu uçurum